Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yes coach. Mwalimu, tuambie kuhusiana na magolikipa wako wa Simba hao. Na sasa hivi naona ni kama umechukua krimu yote. Una Beno Kakolanya, una Aishi Manula na Dogo Salim. Sasa tueleze kuhusiana na ushindani hasa kuhusu nafasi hiyo ya goalkeeper na mategemeo yako itakuwa, yani unategemea nini hasa katika msimu huu?
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mpaka muda huu tuko tuna afya njema na kikubwa nashukuru magokipa wangu wanakwenda vizuri kwa sababu magokipa ambao kwanza ni mayanki wana umri mdogo ambao kile wanachoelekeza rahisi kupokea. Kwa hiyo nimempokea Beno, nipo naye nafanya naye kazi, kajoini katika grupu na wakina Aishi Manula na Ali Salim, namuona anapokea vizuri maelekezo. Kwa hiyo nina imani tutakwenda vizuri kwenye msimu.
Lakini msimu uliopita ulikuwa unamtegemea zaidi Aishi, labda tutegemee mabadiliko yoyote kwa msimu huu ujao? Kunaweza kuwa na mabadiliko labda au ndo vile vile itakavyokuwa?
Hapana, sikumtegemea zaidi ya Aishi, niliwategemea wote. Niliwategemea wote kwa sababu wote walikuwa ndio walikuwa wanamuona Aishi akicheza, Dida yupo kwenye bench na Ali anasubiri kule juu. Lakini ukiniambia kwamba nilikuwa namtegemea sana Aishi, itakuwa nakosea kwa sababu Aishi alikuwa anapata changamoto kutoka kwa wengine na ndio maana alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo ina maana nilikuwa nawategemea wote, ila yeye tu ndiye alikuwa anabahatika kupata nafasi ya kwanza.
Kama kocha unazungumziaje nafasi hiyo? Maana watu huko nje wanaizungumza ni kweli itakuwa ni competition kubwa sana. Labda wewe kama kocha unasemaje kuhusiana na hiyo?
Competition itakuwepo, lakini number 1 lazima atakuwepo kwa sababu kwenye mpira wa sasa modern football kila timu duniani lazima kuwe na number 1. Lazima kuwe na number 1, number 2, number 3 na kuendelea. Kwa hiyo atapatikana number 1, atapatikana number 2, atapatikana number 3.
So kwa hao magolikipa wote wawili lazima mmoja wapo awepo the best, atakuwa namba 1.
Usizungumzie magokipa wawili, nataka uzungumzie magokipa watatu.
Wote watatu.
Mimi na magokipa watatu.
Sasa
Ukizungumzia magokipa wawili kuna mmoja utakuwa mtendee haki. Kwa hiyo utakuwa umemtoa kwenye mashindano. Hapana, wote wanashindana, lakini mashindano atakapoanza ndio tutajua nani namba 1, nani namba 2 na nani namba 3.
mpaka sasa hivi unavyoona, umesema kama Beno amekuja mgeni ameanza kushika, mpaka sasa hivi tayari umeshapata goalkeeper wako namba 1?
Bado sijapata gokipa namba 1.
Mpaka lini tutegemee huyo namba 1 atapatikana?
Tutamwona mashindano yakianza.
Mashindano tu yakianza, atakayeanza ndio huyo huyo namba 1.
Mashindano yakianza, sio mechi za kirafiki. Mashindano yakianza ndio tutamuona namba 1 nani.
Sawa sawa.
Hizi friend match tupo, kila mtu atacheza, anacheza huyu anacheza, lakini tukifika kwenye mashindano inabidi lazima tuwe na namba 1. That is a professional football.
Sawa sawa, asante mwalimu.
Subscribe MCL Digital.